Sisi tulikuwa tunafundisha madrasa yetu mjini kule, Shia wakatuletea watoto wao kusoma Qur'ani. Basi mmoja katika wakubwa ile madrasa akasema, sasa mtakuwa mnasomesha Qur'ani mashia? Nikamwambia, kwani Shia asomeshwe Qur'ani? Asomeshwe nini? Biblia? Wazee wamekuja wanataka watoto wao wasomeshwe Qur'ani kwetu. Kosa lao nini Shia kuleta wanafunzi wakasoma Qur'ani kwetu? Mnajenga chuki tu. Akasema hapana, tutawasomesha. Tumewasomesha, wamehitimu, na sasa hivi wengine wamepewa imamu katika misikiti yao. Na kiraa chao ni kizuri kabisa. Kwa nini faida ndogo katika Uislamu? Kwa nini umchukie mtu kwa sababu ana dhehebu lake jingine? Madhali kaja kutaka elimu asome. Tumefahamiana? Mambo ya kubaguana baguana kupita kiasi katika Uislamu, hasa katika mambo tunayokubaliana, hayawezi kutusaidia. Awe Shia, awe Ibadhi, awe Sunni, awe Ansari Sunna, awe Salafia, awe Hanafi, awe Shafi, awe Maliki, sijui awe Nakshabandi, awe Kadiria, awe Shadhilia, sijui awe nani, akitaka kusoma asomeshwe dini ya Kiislamu. Madhali ni Muislamu. Na yale mambo ambayo tunakubaliana kushirikiana, tushirikiane kuyafanyia kazi. Tunaotofautiana tuvumiliane, kila mmoja afanye lake. Hakuna mgogoro. Huo ndio moyo sahihi. Tukiwa nao Waislamu tutawashinda maadui zetu. Lakini tukianza kutizamana kwa tofauti ndogo ndogo tukachukiana, maadui zetu watapata nguvu maisha.